Mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika meza yetu nzuri. Kama ambavyo unaona meza yetu imependeza, lakini imejaa watu ambao wamejaa maarifa, na leo ikumbukwe ni siku ya vijana ulimwenguni, Agasti 12. Leo ni siku yetu, na sura ambazo unaziona hapa nadhani hakuna mzee, wote hapa ni vijana.
Yeah.
Tujipongeze. Unajua ujana ni zawadi eh?
Yeah, hakika hakika.
Yes, na kwa kutambua hilo Umoja wa Mataifa uliitenga siku ya leo maalum kwa ajili ya vijana.
Ndio.
Kwa hiyo leo ni siku yetu, na mambo matatu ambayo yaliangaziwa wakati siku hii inaanzishwa kwamba ni ushiriki na ushirikishwaji, yani kwamba vijana tunahitaji kushiriki lakini kushirikishwa kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatuhusu.
Yeah. Kushirikishwa. Yeah. Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho kiliangaziwa ni maendeleo, kwamba vijana wanapaswa kukaa katikati ya movie ya maendeleo kwa sababu yasituache nyuma.
Okay. Okay. Asituache nyuma.
Lakini kitu kingine ni amani, unaelewa, kwa sababu vitu vyote hivi viliweza kutokea lazima iwepo amani.
Okay. Mm.
Mimi ni Amos Mzee, niko na mwenzangu Kevin Audax, tuko na wageni ambao wametutembelea studio.
Yes.
Kila mmoja atajitambulisha, mimi sitaki niwazungumzie, kila mmoja atajitambulisha kwa jina na kwa nafasi yake katika jamii.
Okay. Mm.
Basi mimi nianze hapa. Karibu sana.
Asante, asante ndugu watangazaji. Kwa majina yangu halisi naitwa Imani Sudi Huseni, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Rwamisheni.
Okay.
Hongera sana.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Emmanuel Wendel Matayo, ni katibu mstaafu wa BAVICHA kata Rwamisheni.
Katibu mstaafu.
Katibu mstaafu.
Mstaafu ukiwa kijana bana.
Umri unatosha huo.
Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana.
Mi kwa majina naitwa James Michael Nyamanza, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini. Lakini ni kijana ambaye tunapambana, kwa hiyo kuna vitu kadhaa tunavifanya nje ya jamii.
Naam.
Lakini nafikiri kwa leo tuishie kwa level hii.
Kuna mtu mmoja nilimwambia tunapambana, akasema nani alikwambia mimi napambana?
Pambana mwenyewe.
Unapambana sema nafanya kazi, napambana
Kuna watu wengine hawataki kubali kama wanapambana.
Pambana ni nani?
nani? Bana Kevin, leo ni siku yetu na kubwa zaidi katika kauli mbiu
Okay. Yeah. Mm.
inazungumzia masuala ya kidijitali, iliangazia masuala ya kidijitali, namna ambavyo tunaweza tukatumia mifumo ya kidijitali kwa ajili ya kujitengenezea, kujiletea maendeleo endelevu.
Okay. Mm. Okay.
Na imehimizwa kwamba tusizungumzie changamoto ambazo wanakutana nazo vijana, ila namna vijana ambavyo wanaweza kuwa sehemu ya kuitengeneza bora kesho iliyo bora.
Mm-mm. Mm. Okay. Okay.
Ndio maana tuna watu ambao nimesikia CV zao hapa zimeshiba.
Mm. Okay. Sawa sawa. Mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wageni wetu siku ya leo. Na bila shaka siku ya kijana inabidi itendewe haki bwana.
Tendewe haki.
Hata kwenye Biblia kuna mtume mmoja alisema nawaandikia vijana wenye nguvu.
Yeah. Kwa sababu najua mmemshinda shetani.
Kwamba kwa hiyo kijana bila shaka taifa lolote linamtegemea kijana.
Na
Ndio maana tunaitwa taifa la kesho.
taifa la kesho.
Yes.
Sisi ndio tunapaswa kuitengeneza kesho iliyo bora.
Mm. Yes.
Kwa kuanza tu, ukizingatia historia ya hii siku ya leo, ilianzishwa miaka ya 1965. Wengine tulikuwa pengine hata wazazi wetu hapa hawajazaliwa. Sasa vijana wa wakati ule walitengenezewa siku yao. Sasa tuzungumze kwa muktadha wa Tanzania yetu.
Mm.
Kipindi hicho tulikuwa na vijana ambao walikuwa wanapambana, akina Mwalimu Nyerere, akina Rashidi Kawawa, akina Bibi Titi na wengine ambao wanazungumzwa katika historia ya uhuru na ukombozi wa taifa letu.
Mm. Yes. Yeah. Oh yeah.
Wao walikuwa ni vijana ambao waliweza kuthubutu.
Bila shaka.
Nianze na kaka Jimmy hapa. Kizazi cha kipindi kile kilikuwa ni kizazi ambacho kina uwezo wa kuthubutu kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kizazi kijacho. Hivi tofauti ya kizazi kile cha vijana wa kipindi kile na sisi sasa hivi unaiona, au sisi bado tuko kwenye viatu vile vile vya vijana wale wa mwanzo wa taifa hili?
Tofauti ipo kubwa. Ya, kuna tofauti kubwa sana ya vijana wa zamani na vijana wa sasa. Kwa mifano ambayo umeitoa ukiwazungumzia vijana wa zamani na waasisi wa taifa letu la Tanzania, walijitoa na walifanya mambo mengi sana na makubwa kwa ajili ya kesho. Yaani hawakuishi wakitegemea kile walichokuwa wanakipambania wapate matokeo ya wakati ule ule. Lakini changamoto kubwa na utofauti ambao ninauona wa vijana wa zamani na vijana wa sasa ambao ndio sisi wenyewe, tumekuwa na changamoto ya kutaka kufanya kitu alafu kiwe na matokeo ya papo kwa papo.
Yeah.
Hii ndio tofauti kubwa ambayo kwa upande wangu mimi bado ninaiona. Haimaanishi ni vijana wote, lakini wengi kati yetu tunatamani kuwa na matokeo ya haraka.
Mafanikio ya haraka.
Yaani chochote unachokifanya unatamani upande mti, muda huo huo mti ukue, muda huo huo upate matunda, na muda huo huo ukate mbao, utengeneze na furniture mle mle kwenye mti.
Wote ule
Kitu ambacho sio rahisi na hakiwezekani.
hakiwezekani. Ya, na matokeo yake imekuwa ndo hivyo, unajikuta kwenye ushindani usiokuwa na tija.
Yeah.
Mimi hapo nilikuwa natamani niongeze swali, kaka Jimmy. Vijana wa zamani walikuwa hamna kitu hii wanaita machawa. Wewe unahisi hii hali ya vijana kukimbilia kuwa machawa inatupeleka wapi kama taifa?
Nafikiri tunakoelekea sio kuzuri sana, lakini pia ni matumizi tu ya neno lenyewe, lakini pia kikubwa ni kile nilichokisema, matokeo.
Ya neno lenyewe.
Yaani mtu anamuona mwingine ameshafanikiwa, sasa yeye hatamani kufanya kazi au kupitia kwenye njia zake ili kuyafikia mafanikio yake au kufikia level za yule anayemuona. Badala yake sasa anataka kuishi kwenye mafanikio ya mwenzie.
Shortcut.
Yes, yani sasa bwana wewe ukishafanikiwa, mimi nikapiga hesabu ya ulikopita, sitaki kupita kule ulikopita wewe. Mimi nataka nije nianze kuishi kwenye mafanikio yako hayo ulionayo. Hii ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Inarudisha kule kule nilikokusema, kuwa na tamaa na kutaka matokeo ya papo kwa papo.
Yeah.
Okay.
Mimi natamani sana vijana turudi kwenye misingi ya waasisi wetu kule walikotutoa, tufanye vitu tukiwa tunaamini matokeo yatakuja baadaye. Amezungumza msanii mmoja anaitwa Fid Q. Huwa anafanya sana hip hop, lakini maneno yake mimi napenda sana kuyatumia.
Ni darasa ya.
Yes.
Nafikiri hata kwenye vipindi vya Kiswahili na mitihani mara kadhaa amekuwa akitumia. Anasema ni watu wachache sana wanaofanikiwa kwa vile ambavyo wanaonekana.
Okay.
Walio wengi sana wanajituma ili kufikia mafanikio. Yaani ni wachache ambao watafanikiwa kwa vile wanavyoonekana. Kwa hiyo haya maneno ukiyasikiliza, lazima yatujenge uone
Okay.
Yeah.
kabisa kuna sehemu unakwenda.
Ni kweli.
Na huku kwenye muziki na wasanii kuna vitu vingi sana vya kujifunza.
Yeah.
Watu wanaumiza sana vichwa. Sasa wasanii wa hip hop mimi kimsingi napenda sana kuwasikiliza.
Hip hop ni shule.
Ni darasa kubwa sana.
Yeah.
Yaani ukisikiliza mtu anakwambia wachache ndio wanafanikiwa kwa wanavyoonekana. Walio wengi mafanikio lazima wayatafute.
Wayatafute.
Sasa ukiona mwingine amefanikiwa kwa wanavyoonekana na wewe usitaki sasa na wewe sasa uonekane ili ufanikiwe, hapana.
Usitake na wewe uonekane. Upite vile vile. Yeah.
Tutengeneze tu njia za mafanikio yatakuja.
Brother, hapo tunapoisherekea siku ya vijana ulimwenguni, sisi kama vijana, hususan vijana wa mkoa wa Kagera, miongoni mwa mikoa ambayo inatajwa kuwa mikoa maskini, tumesikia takwimu za hivi karibuni, katika mikoa mitano, mitatu ya mwisho Kagera inatajwa, na sehemu kubwa ya population ya Kagera ni vijana.
Ndio.
Tunawezaje kutumia ujana wetu, hii zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ya kuwa kijana, kujikwamua sisi wenyewe kiuchumi, kukwamua familia zetu kiuchumi, lakini kukwamua jamii inayotuzunguka kiuchumi? Tunafanyaje kama vijana?
Asante kwa swali zuri. Kwanza tuanze na kijana ni nani kwanza. Na tukisema kijana ni nani, maana yake tunarudi katika mfumo wetu wa katiba ya Tanzania ambayo inasema katiba ya mwaka 1996 inazungumzia kijana, iliyofanyiwa maboresho 2007 kama sikosei. Inazungumzia kijana ni mtu mwenye umri wa miaka 18 mpaka 45.
Okay.
Ndiye kijana.
Na mimi bado kijana
Kabisa, mbichi kabisa.
Sasa kama kijana ni miaka 18 hadi miaka 45, ina maana ni mtu ambaye bado ana upeo wa kufikiri tofauti na wazee, lakini pia tofauti na watoto ambao ni chini ya miaka 18.
Nakufikiria miaka 18
Lakini ni mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kufanya kazi na kurahisisha shughuli kwa uharaka zaidi, tofauti na miaka mingine inayofuata au inayofuata.
ana uwezo wa kukimbia hapa na pale.
Sasa tunaporudi kwenye swali lako la msingi ni kwamba sisi tuzungumzie sasa kwa mkoa wetu wa Kagera kwamba tuna population ya vijana wengi, ni sahihi, lakini ni vijana wa design gani tulionao ndani ya mkoa wetu? Sasa nafikiri swali lako kama lilivyouliza, turudi sasa kwamba tuwe ni vijana ambao tuna uwezo wa kuzitumia fursa tulizonazo ndani ya mkoa wetu, kuwajibika na kufanya kazi kwa bidii, ili kesho na kesho kutwa sasa, kwa kuwa vijana ndio wenye population kubwa ndani ya mkoa wetu, tuweze walau kufanya mkoa wetu upande kiuchumi kutoka kwenye hiyo mikoa mitano duni na hatimaye tuweze kupanda kwa kuzitumia zile fursa tulizonazo ndani ya mkoa wetu, ambazo fursa zenyewe ni swala la kilimo ambalo kidogo kwa mkoa wetu tumebarikiwa.
Kwenda juu. Yeah.
Tuna uwezo wa kupanda zao lolote na likaota.
Na tuna mvua misimu miwili kwa mwaka.
Na tuna mvua, lakini pia tuna ziwa ambalo tukitumia fursa za uvuvi tuna uwezo wa kuinua pato letu kwa mkoa na hata nchi kwa ujumla wake. Lakini pia yapo mambo mengi sana ambayo ndani ya mkoa wetu tuna uwezo wa kuyatumia kama vijana kufanya kazi kwa bidii na hatimaye kuweza kuinua nini uchumi wa mkoa wetu.
Okay.
Kwa hiyo pointi ya msingi narudi pale kwamba vijana tulionao walio wengi sasa warudi kuziangazia zile fursa zilizopo ndani ya mkoa, kupambana kuzipambania zile fursa ili walau tuweze sasa kuinua pato la mkoa wetu.
Ziangalia fursa. Brother hapa, wewe umejitambulisha mwanzoni kabla tujaingia kwenye kipindi hapa, nimekufahamu kama fundi engineer.
Naam. Ndio. Ndio.
Engineer. Wewe umeiona hiyo fursa, ulipitia katika mfumo gani wa kuiona hiyo fursa?
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi vijana imefikia hatua tunatupiwa mawe mpaka tunaitwa vijana wa hovyo.
Ndio. Ndio.
Wewe ulionaje hiyo fursa ambayo kijana mwingine pengine huko nje ameshindwa kuiona, anabaki kulalamika tu?
Ndio. Sawa sawa. Asante sana, nashukuru. Mimi kwanza hii fursa nayoitumia nimejitoa mno kwanza. Mfano ni mimi nakumbuka mwaka 2007 nilikuwa na hali ngumu sana ya kiuchumi, kwa sababu niliweza kukutana changamoto za kimaisha nikiwa niko na babangu mzazi.
Okay.
Hivyo sasa nilijitoa nikaishi parokiani Kagondo pale, nikawa miongoni mwa vijana wanaokaa parokiani. Baada ya hapo 2008 ndo nikaenda chuo Kolping, lakini nipelekwa na mapadri.
Okay.
Baada ya kuona unyenyekevu wangu, kujitoa kwangu, wakanipeleka chuo.
Okay.
Nikasoma nikamaliza. Nilipohitimu nikaja hapa Bukoba mjini. Nikaanza kujitoa kwa kila mtu. Yaani kila kazi nilikuwa nakutana nayo najitoa.
Nafanya.
Nafanya kazi, sikudharau kazi. Nikafanya hata umachinga.
Hello.
Kwa hiyo vijana wengi wanaokwama saa hizi wanapenda kuishi maisha ya kuiga. Inabidi watu tujifunze kwa wale ambao tumeona wanachakalika kutoka mwanzo, wanajitoa. Mtu unapaswa ujifunze pale kwamba na mimi nikijitoa naweza nikafika sehemu. Hakuna jambo lolote zuri ambalo halina ubaya. Mtu alianza ndani ya ubaya, akapanda akapanda akavuna, mwisho wa siku ndo unamuona yuko mazingira ambayo wewe unayatamani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu vijana, tujitoe, tuchangamkie fursa, alafu tusipende kuishi maisha ya kuiga.
Ni kujitoa.
Ni mabaya sana, yanatesa.
Kubwa ninalojifunza kwako ni uthubutu na kujitoa, lakini umezungumzia pia pointi ya unyenyekevu, kwa sababu wewe
Kujitoa.
Yes.
Unyenyekevu ni mzuri.
ndio ulifanya wakuone.
Nikafika hapa mimi mpaka sasa najiajiri.
Da, hongera sana.
Ndio, asante sana.
Kuna chochote umejifunza?
Siko mbali na wewe, lakini kikubwa nimejifunza pale aliposema lolote utakalolifanya utakutana na ugumu.
Na ugumu.
Hapo yeye amesema, ametumia kauli ubaya, unakutana na ugumu kwamba hamna kitu rahisi, na waga wanasema kila ambacho unakijenga kwa ugumu lazima kitakuja kuwa bora baadaye, kwa sababu hata ukiangalia anayeijenga barabara anaweza akajenga, yani akatembea kilomita 1 hata kwa miezi, lakini atakayekuja kupita baadaye atapita kwa wepesi, which means huyu aliyejenga aliijenga kwa ugumu ili baadaye watu waje kuitumia kwa wepesi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama alivyosema vijana wengi au alivyosema Mheshimiwa Jimmy hapo CD hii, vijana wengi wa sasa hivi wanapenda shortcut, na ndio maana njia ya mkato, ndio maana unaweza ukasikia vijana wanaingia kwenye maisha ambayo ni mabaya, wanatumia madawa ya kulevya, wanauza, wengine yani wanaenda kinyume na utaratibu ulivyo.
Njia za mkato.
Kijana unakuta anaishi kwa mwanamke, ni hiyo yote kwa sababu shortcut, watu wanapenda shortcut. Kwa hiyo historia fupi ya kijana mwenzetu ina funzo ndani yake.
Ina funzo kubwa.
Yes.
Kevin, kuna kitu kimoja amekizungumza.
Naam. Ndio.
Ametumia neno ubaya, lakini Kevin ameweka vizuri, amesema ugumu.
Ndio, ugumu.
Na nafikiri changamoto zipo kwa ajili ya kutujenga na kutukomaza.
Yeah, sure.
Sasa tukiwa vijana walegevu, vijana ambao Tukikutana na changamoto kidogo tunakata tamaa, hatuwezi kufika.
Ba.
Wazee wetu kule nyuma walikutana na changamoto nyingi sana wakati wakipigania uhuru wa taifa letu, lakini hawakukata tamaa.
Mm.
Umeambiwa kina Mwalimu Nyerere walikuwa wanatembea makilomita mengi sana kuzunguka kwenye pembe zote za nchi yetu kuweza kuwaunganisha watu na kukubaliana nao. Lakini wapo watu walijitolea magari yao, wapo watu walijitolea nyumba zao, wapo watu walijitolea kwa kila kitu na walichokuwa wana uwezo nacho kwa ajili ya kuwawezesha wale ambao walikuwa wanapambana, na waliamini kwamba sisi leo tunapoteza, gari langu litatumika, litaisha, tumempa mwalimu atembelee.
Ba. Mm. Mm. Mm.
Mimi leo nyumba yangu nimeitoa, leo mimi vifaa vyangu vya mziki na matangazo nimetoa vikatumike kutangaza. Sipati kitu leo, lakini kesho wanangu wataishi katika eneo ambalo ni zuri na watakuwa huru na free kuweza kutumia rasilimali za nchi yao.
Mm.
Sasa ile ndiyo tofauti ya wao na sisi.
Yeah.
Vijana wetu wengi wa sasa hivi, sisi vijana tumekuwa na tabia ya kukopi, tunaiga sana.
Ah, yeah.
Yaani kwa mfano sasa hivi kumekuwa na wimbi, ukisikia shughuli ni bodaboda utaona vijana wengi sana mjini wanaanza kuendesha bodaboda.
Boda boda.
Yaani hakuna mtu anafikiri tofauti. Yaani kwamba sasa kwenye bodaboda walioingia wanatosha,
Mm.
No.
tuende sehemu nyingine tufikiri kitu kingine.
Tunaweza tukasema jicho la kutazama fursa sehemu limepungua sasa hivi.
Limepungua.
Mm.
Yaani vijana wengi tumekuwa na changamoto ya kufikiria.
Ni kweli.
Yaani ukitoka tu, labda mtu ametoka kijijini, amefika mjini, vijana wanafanya nini?
Mm.
Wanaendesha bodaboda, na mimi nitafute bodaboda. Kijana akitoka chuoni, vijana wanafanya nini? Wanafanya online business, sijui ni posti na nini na nini. Of course ni kitu kizuri, lakini tukiwa wengi sasa hatuwezi kufanikiwa. Yaani wateja wetu ni wale wale.
Ni wale wale.
Yaani ukija Bukoba mjini, wakazi wa Bukoba mjini wanajulikana ni wachache.
Yeah.
Sasa kama sisi wote tutaendesha bodaboda utambeba nani? Yaani unajikuta unakaa kituoni unabeba watu wawili au
Itakuwa ni ngumu, kila mmoja na bodaboda yake.
Mm.
mmoja. Yaani unajikuta kila mwananchi mmoja ana bodaboda yake anaitumia.
Na
Sasa haiwezi kututosha. Kwa hiyo natamani kuona tunafikiria zaidi.
mm. Tofauti.
Lakini pia serikali ingeweka mazingira mazuri.
Mm.
Sera inatunga sera nzuri sana. Serikali imetenga sera nzuri sana kwa ajili ya kuendeleza miradi, lakini kuendeleza rasilimali, lakini pia kuendeleza makundi yanayopatikana kina mama, vijana, watu wenye ulemavu, wazee na wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali, wadogo, wakati na wakubwa.
Yeah. Wow. Mm.
Changamoto inakuja kwenye utekelezaji wa hizi sera. Yaani tumekuwa na sera nzuri ambazo hazitekelezeki. Na nafikiri hapa ndipo ilipo kuwepo changamoto kubwa sana.
Changamoto kubwa.
Amezungumza Imani kwamba mkoa wetu wa Kagera umefanikiwa kuwa na rasilimali nyingi.
Mm.
Tuna ziwa, lakini tuna maeneo ya kilimo, lakini tuna mifugo, tuna misitu, tuna madini, lakini sera zetu nyingi zimekuwa ni ngumu, hazitekelezeki.
Mm. Yeah. Fugo, tuna misitu, tuna madini.
Na wanaotunga sera wana nia nzuri, na mara zote sisi tumekuwa tukisema hao watu wa katikati, hao watendaji ndio ambao wanakwenda kukwamisha mipango.
Yeah.
Kwa mfano, so juzi siku ya Ijumaa nimepigiwa simu na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii hapa kwenye ofisi ya mkurugenzi kwenye manispaa yetu, akawa anaomba tuweze kuandaa vijana wa kuweza kukutana na watu wanatoka ofisi ya waziri mkuu, sera, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, kwa ajili ya kusikiliza mawazo ya vijana juu ya wanavyokwenda kutunga sera zao, wapi tubadilishe nini, wapi tunakwendaje, na ninyi vijana mnaona changamoto iko wapi.
Mm. Ulemavu.
Kwa mfano sasa hivi sera ya Tanzania inasema ya masuala ya vijana kwamba taasisi zote
Mm. Mm.
nunuzi, yani ukisikia taasisi nunuzi labda TANROADS, labda TARURA, labda sijui Fisheries, sijui TEMESA, sijui kule kote ambako kunafanyika miradi ya serikali wanafanya kutangaza tenda, watu wananunua na kuperform kwenye hizo tenda.
TEMESA.
Wameelekezwa kutenga 30% kwa ajili ya makundi ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu.
Ulemavu.
Lakini ile sera ni nzuri, of course ukiangalia kabisa imelenga kuwasaidia vijana.
Mm.
Lakini sasa ile sera utekelezaji wake unaweza unaenda, yani nia ni nzuri, makundi yapo, serikali imeweka kipaumbele, imeelekeza kabisa tenga 30%.
Hapo. 30.
Yani TANROADS mna bajeti ya milioni 100 kwa mfano.
Mm.
Lazima muhakikishe milioni 30 hii miradi inafanywa na makundi haya ya vijana.
Milioni 30. Yaani katika miradi ile makundi hayo yahusike.
Makundi haya yahusike. Yaani kwenye milioni 100 ambayo mtaitenga kwa mwaka wa fedha, mwaka mmoja, kwa kuna milioni 30 ambayo itakwenda kwenye makundi haya.
Mm.
Sasa zile taasisi nunuzi zinavyotakiwa kuperform hiyo sera zinakutana na changamoto.
Mm.
Mnaambiwa watu wote miradi ya serikali lazima muingie kwenye mfumo wa NeST, mfumo wa manunuzi wa taifa, mwende mkapurchase kule, mkanunue kule hizi tenda, kwamba bwana, sisi kikundi chetu cha vijana tunataka tenda hii 1 2 3, muingie kule.
Mm.
Ili uingie kwenye mfumo wa manunuzi wa taifa wa NeST, unatakiwa uwe na documents ambazo zimekamilika.
Mm.
Kwa mfano bwana hapa amezungumza, yeye ni local fundi.
Engineer mjenzi. Mm.
Yes, yani anatengeneza, anajenga majengo na nini, local, ambayo serikali mara nyingi imekuwa ikifanya hii ya kutangaza hizi tenda ambazo zinachukuliwa na maroko fundi.
Mm. Mm.
Sasa anawezaje kutoka kule alikoanzia kupiga hatua kusogea, kwamba sasa anatakiwa aingie kwenye taasisi nunuzi, labda wanataka kutangaza tenda ya shule, aende kwenye mfumo wa NeST aombe tenda ya ujenzi wa shule, vyumba vya madarasa au kituo cha afya kule, ili uweze kuwa fundi hakuna namna unaweza ukanunua ukaomba, yani kama local fundi ukiingia kwenye mfumo wa NeST wanataka uwe let's say na kampuni.
Mm. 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 Uwe.
Ili uwe na kampuni inabidi uwe una cheti cha CRB kwamba bodi ya wakandarasi ya taifa inakutambua.
Mm.
Lakini ili uende CRB wakutambue inabidi uwe na cheti cha BRELA. BRELA, yani ukienda CRB wanakuomba cheti cha BRELA.
BRELA ndo wanaosajili.
BRELA ni utaratibu mwingine kabisa, unatakiwa utengeneze usajili.
Mwingine kabisa, kuna mchakato mwingine
Ukienda BRELA hawakutambui kama local fundi, hawakutambui kama kikundi cha vijana. Ukienda BRELA ili wakusajili ni either usajili kampuni,
Wanakutambua
ya
kampuni au
usajili partnership au usajili jina la biashara.
jina la biashara. Mm.
Sasa sijui unaona hii mifumo inapokuwa inakinzana.
process inakuwa ndefu sana, yeah.
Sasa unajikuta tumetengeneza sera ambayo ni nzuri kwa ajili ya kusaidia makundi haya, lakini tunaweza tukamaliza hata miaka 4 5 utekelezaji wa ile sera haujafanyika.
Haijatekelezeka,
Wako wanatafuta kubadilisha mifumo ile mingine ili iweze kuendana na hii, tunabadilisha tena sera, tunaondoka tena kwenye ambayo hatujaitumia.
haijatekelezeka,
Yaani hii haijatekelezeka, vijana hawajaielewa, tunajikuta tunabadilika.
unabadilisha nyingine.
Na hii imekuwa kubwa sana. Yaani ukiangalia hata jinsi ambavyo tuna move, tumezungumzia masuala ya teknolojia, tunakuwa kwa kasi.
Mm. Yeah.
Of course teknolojia imekuwa sana sasa hizi, dunia nzima iko kwenye masuala ya teknolojia.
Yeah. Yeah. Moja.
Lakini jinsi ambavyo tuna move, ni kweli sisi tulikuwa kuna vitu ambavyo bado hatujafikia kuvifanya, lakini wenzetu wameshapiga hatua, wamekwenda mbele.
Mm. Wameshapiga hatua
Kwa hiyo kuna vitu sisi tunalazimika kuviruka kwenda kwenye hatua nyingine.
nyingine,
Hii nayo lazima iwe ina gap, hatuwezi kufanana na wenzetu.
hatuwezi kufanana.
Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa.
Kwanza kaka Jimmy, nikwambie kitu ambacho mimi nimekifuatilia mkoa wetu wa Kagera.
Mm. Mm.
Nimeutembea sana. Nimeenda kule Syndicate
Syndicate Kyerwa.
Kyerwa huko, lakini vijana wengi walioko pale sio wa mkoa huu.
Mm. Du.
Wengi wametoka mbali, wametoka Ngara, wapi huko, wengine wameingia chocho, lakini wale wengi ni wazembe.
Sema. Yaani wenyeji wenyeji hawajitoi,
Vijana wengi hatujitoi sisi wenyeji. Wengi wako juu tu mbambamba nyingi, unakuta mtu yeye amenawa vizuri, anataka amekaa juu ya pikipiki, stori nyingi.
nawa vizuri. Sop sop.
Anasubiri wageni waje na hela, wanakuja kununua kahawa awapige.
Sasa waje na hela sasa. Basi yani basi ndio issue iliyopo sasa. Yani hiyo inauma sana.
Mm.
Inauma. Yani kuna vitu vingine mimi nikikaa na wazaga nataka kutoa machozi.
Maanake vijana
Mfano mimi nimejitoa sana. Mimi nimefanya kazi Tanzanite One. Nimezama migodini, kampuni inaitwa California. Ni ya Mchaga anaitwa Deominja.
mm. Mm.
Nimesota mno. Lakini wale niliowaachaga hapo nikaenda wanacheka. Nimerudi hapo nakuta wana hali ile ile, maisha yale yale.
Pengine yamekuwa magumu zaidi.
Bado anakuja kukuomba, rafiki yangu, umekujaje huko?
Mm.
Sasa namuuliza rafiki yangu, nilikupigia simu njoo twende tuchakalike, lakini watu wengi ni wagumu kujitoa.
Twende.
Hatuchangamkii fursa.
Alafu sasa kijana akishaoa sasa.
Hata
Kijana wa kiaya hapa akishaoa ni shughuli kufanya kazi yote ngumu ya kujitoa, hata kwenda nje hata siku hizi. Nataka ende arudi, kama ni bodaboda narudi siku moja masaa machache.
kuna jina wanaita warangi.
Wengine wanaitwa siku hizi Mariondo.
Okay, mimi nilikuwa na swali kidogo, Jimmy au wote wahusika tulioko hapa.
Ndio.
Tunaweza tukasema serikali ilikosea kuondoa ule mfumo wa kwenda JKT kwa lazima. Kwa sababu yani tunachozungumzia hapa kwamba vijana wa sasa hivi kama wamekuwa legevu sana.
Kwamba ulikuwa unawajenga watu.
Tunaweza tukasema pale walikosea kuondoa kwamba ile kwenda JKT imekuwa lazima, kwa sababu kuna mataifa ambayo ukifikia umri fulani lazima uende jeshini. Kipindi fulani kama sikosei, kama sio mwaka jana mwaka juzi, mchezaji wa Tottenham Son ilazimika aende jeshini kwa sababu ametimiza ule umri ambao kijana ni lazima upitie jeshini kwanza.
Mm. Lazima aende.
Unaweza tukasema serikali walikosea hapo.
Serikali haijakosea.
Aje.
Serikali haijakosea. Mimi nafikiri Tunarudi kule kule, sera tunazoziweka utekelezaji wake unakuwa ni mgumu.
Mm. Mm.
Yaani kikubwa ni sera. Serikali ilikuwa imeweka vizuri kabisa kwamba tunapofikia hatua kijana amemaliza kidato cha sita anatakiwa kwenda jeshini kwa mujibu wa sheria.
Mm. Yeah, hiyo mimi nimenufaika nayo.
Wengi wamepita kule, lakini pia serikali ilibadilisha, nafikiri wanazo sababu kubwa nyingi sana, lakini kwa haraka haraka ukiangalia kumchukua kijana ambaye ametoka form 6 ukampeleka kwa mujibu wa sheria akaenda JKT akatoka alafu akarudi na bado asipate nafasi ya kuajiriwa maybe au kulitumikia jeshi, pia na yenyewe sio nzuri sana, kwa sababu unakuwa umemtengenezea mtu mentality ya kwamba yeye ni askari tayari, alafu unamrudisha mtaani, haumpi majukumu yoyote, haumpi wajibu wowote.
Mm. Mm. Kisaikolojia kwamba yeye ndio kazi yake.
Kwa hiyo na yenyewe ilikuwa sio nzuri sana, lakini pia serikali bado imeendelea kuliangalia namna ya kuliboresha na kulifanyia vizuri. Ndio maana kwa sasa hivi imerudishwa.
Yeah. Mm.
Imerudishwa na wanakuwa wanaangalia namna gani nzuri ya kupeleka, na wakipeleka hawapeleki watu wote, wanaangalia wale ambao serikali itaweza kuwa accommodate katika kipindi hicho ili waweze kwenda.
Kwa accommodate ya.
Unajua kuwa na mtu ambaye umemfundisha mafunzo ya kiuaskari alafu ukamrudisha tu mtaani,
Ukamrudisha mtaani.
Unampa tabu watu.
yenyewe inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto. Kwa mimi nafikiri serikali iliangalia vizuri, lakini pia ilikuwa ina faida.
Okay. Yeah.
Vijana wengi walikuwa wanajifunza uzalendo. Sasa nafikiri walipima faida na hasara,
Wakaona hasara ni nyingi.
wakaamua kufanya hivyo.
Okay.
Sasa haya tunayoyazungumza yanahitaji kuwa na jukwaa la pamoja la vijana. Tunaona mataifa mengine wanakuwa na majukwaa ya vijana, wanafanya makongamano, wanafanya mijadala, wanakuwa na midahalo. Yaani unakuta vijana sehemu wamekaa wanajadili yanayoyahusu. Yupo mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba jambo lolote ambalo linawahusu vijana bila vijana wenyewe kuwepo sio la vijana. Kwa lazima vijana wahusike moja kwa moja.
Yes.
Sasa tunao umuhimu wa kuwa na majukwaa ya vijana kwenye maeneo yetu, kuanzia kwenye vijiji, kata, ngazi za wilaya mpaka taifa, kuwa na jukwaa la vijana ambao ni rasmi kabisa, linatambuliwa na serikali kwamba wakati fulani vijana wanakutanika pale wanazungumza ya vijana. Unauona umuhimu wa kuwa na majukwaa ya aina hiyo ili vijana wazungumze yanayowahusu na kuyapeleka sehemu kunakohusika kwa ajili ya utekelezaji?
Asante kwa swali zuri ulilouliza. Kiufupi, umuhimu upo na ni umuhimu mkubwa kabisa, sababu nitatoa mfano kidogo. Mfano, unakuta kama kwenye hizi halmashauri zetu kuna madiwani viti maalum ambao ni akina mama, lakini pia unakuta kuna wabunge viti maalum ambao ni akina mama.
Akina mama.
Wanapoingia katika halmashauri, kazi yao kubwa ni kupambania yale mambo yanayowahusu akina mama.
Akina mama.
Wanapoenda bungeni, kazi yao kubwa ni kupambania, pamoja na mambo mengine wanayoyafanya, lakini ni kupambania mambo yanayowahusu akina mama.
Akina.
Lakini hatujaona madiwani viti maalum upande wa vijana, wabunge viti maalum upande wa vijana wapo,
Yeah, wapo lakini wachache sana ukiwaangalia kulingana na ukubwa wa bunge.
lakini ni wachache. Sasa ukiangalia na hii ina mara nyingi huwa nawaza kitu kimoja kwamba pengine tunapozungumzia mikopo ya vijana tunasikia lawama zinakuwa ni nyingi sana, kwa sababu kwenye hizi halmashauri zetu hatuna watu wanaoenda kupambania mambo yanayowahusu vijana.
Vijana
Lakini unapoenda kwa upande wa kina mama, kelele ni chache mno na pengine mambo mengi yanawafikia kwa sababu lipo kundi maalum linalozungumzia mambo ya kina mama.
na mama.
Sasa tunaporudi kwenye pointi ya msingi, pengine mimi nizungumzie kwenye kata, tuna kila sababu ya kuwa na mabaraza ya vijana ambayo hatutaangalia dini ya mtu, chama cha mtu na kwa namna yoyote ile, pamoja na kabila la mtu, bali tukae sisi kama vijana wa Kitanzania tujenge hoja ambazo zitaenda kuwasimamia vijana kwenye maeneo yao.
Yeah. Kwenye maeneo yao.
Nafikiri ni jambo la msingi ambalo pengine ni shauri moja kwa moja serikali yetu iliyoko madarakani ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan watafute namna nzuri ambayo wana uwezo wa kutengeneza hivyo vitu ili vikaweza kupushi maendeleo ya vijana mbele zaidi, kwa sababu sasa hivi blaza, nimesikia anasema kwamba vijana wanatazamwa kwa kesho zaidi. Sasa hivi tunasema vijana ni taifa la leo pamoja na kesho, kwa sababu tayari taifa limeamini katika vijana, na baada ya vijana kushika nafasi mbalimbali wameonekana wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo.
Leo na kesho vijana. Yeah.
Kwa hiyo tuiombe serikali yetu ione namna gani inaweza kuweka mabaraza hayo pengine kuanzia kwenye vijiji, kata na kuendelea mpaka ngazi za juu, ili vijana wote kwa pamoja tukikaa chini tuzungumze yale mambo ambayo yanawahusu vijana. Sisi kama vijana tutengeneze hoja wenyewe, lakini ikiwezekana tuwe na wawakilishi kwenye maeneo husika ambao wataenda kule kwenye vikao vya juu kusimamia hizo hoja.
Kama vijana.